Kabla ya utaratibu kuanza, nilikuwa na machache ambayo ningependa kueleza ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu ambao tumekutana hapa. Tukubali tukatae, lakini lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea serikali ya awamu ya tano ambayo kwa namna moja ama nyingine imetupia jicho au macho yake katika sekta binafsi na kutukumbuka sisi wa machinga, si ndio? Sasa niwaambie kitu kimoja. Ukirudisha miaka mitano tu au sita, mimi nilikuwa nauza pochi kwa duka la China pale kona pale. Nilikuwa nauza pochi pale. Lakini kwa nenda pale dukani kwa Richi pia, hapo dukani kwa Richi mwanauza pochi hapo. Shabeba sana mizigo hii hapa hii kwenda kurudi sana tu. So unajua haso, nishauza maji, nishauza juisi, nishafanya vitu kibao hapa Kariakoo. Lakini wakati ule wa nyuma tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira magumu, mara msitu wamekukamata, mara wamefanya hivi, mara vitu vyako vimekanyagwa, umefukuzwa. Lakini Mwenyezi Mungu na maana yake akatuletea serikali ya awamu ya tano ambayo ikasema hapana, wamachinga, wafanyabiashara wadogo wadogo, lazima tutengeneze sekta au namna ambayo serikali itakuwa inawatambua. Akatuletea vitambulisho. Mwanzo inakuwa ni ngumu sana, lazima uone sasa mbona kama mambo viisho, lakini tutambue kwamba tunapopata vitambulisho tutakuwa safe, tutakuwa tunaweza kufanya kazi zetu bila kubuguzwa na mtu yote. So mimi nikaona nikasema kwamba sawa, vitambulisho vimetoka, vimeweza 20,000. 20,000 ni ndogo, lakini 20,000 ni hela nyingi sana kwa wengine, si ndio? Kukumbusha na hilo, kwa kutambua kwamba mimi niko hapa nafanya mishe zangu kwa siku nilikuwa napata faida 3,000, 4,000, 5,000, ndio faida zetu, si ndio? So nikasema da, kwa kuunga juhudi za serikali mkono, lakini pia kuwakumbuka wanangu ambao wanajua kabisa riziki zetu kwa siku faida tunapata 2,000, 3,000, 4,000, nikasema basi nijitahidi at least hata wanangu wa Kariakoo 200 tu wapate vitambulisho vya kufanya maisha zao fresh. So nikalifikisha hilo wazo kwa uongozi wangu wa WCB Wasafi, Meneja Tale, Mkubwa Fella, Salamu, kutuwekea taasisi maalum au mfumo maalum ambao utafanya sisi tufanye biashara bila kubuguziwa. So sambamba na hilo, ningeomba nimkabidhi mic Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atuwekee utaratibu kwa ajili ya kugawa vitambulisho. Vitambulisho tutagawa hivi. Mimi nimezaliwa Mtwara, lakini nimekulia hapa Kariakoo. Najua kabisa kwamba huyu mwana anahitaji, huyu anacho, huyu kashalipa. Najua utaratibu mzima kwa sababu najua mazingira hapa. So utaratibu utakuwa hivi: mtu mmoja mmoja ambaye anahisi kabisa kwamba huyu anahitaji kupata kitambulisho atakuwa anaandikishwa jina pale, anapewa kitambulisho chake moja kwa moja. Asanteni sana wanangu. Mapenzi na mademu wanapaga wapaga wananiita. Konde boy chapa kila sehemu wanapaga wapaga wananiita. Konde boy chapa kila sehemu wanapaga wapaga wananiita. DJ uko tayari uko ndani? Chini ni kuongeza thamani. Hey, mama niwe fundi wa kuigiza kaka nyumba Masanja geti usiwe mbali nami. Leo maitalia nije lavo sema uwe nami. Nobody can show you love. Hey, usiamini ukish basi jilegeze. Kini uko tayari Kini? Sasa sikiliza wanangu, sikiliza wanangu. Sikiliza. Kesho kutwa Jumapili wale watoto wa Uganda wanadondoka hapa Taifa. Lazima tuwakaishe, si ndio? Lakini naamini kuna wana hapa viingilio wengine hatuna, si ndio?